Watanzania wanaolima matamanio yao ni kupata bei nzuri kwenye soko. Kweli si kweli? Na we kama hujalima ukisubiria kununua, maana yake ujipange vizuri kwa ajili ya kununua kwa bei ambayo mkulima ataridhika kwamba bei hiyo ndiyo bei inayomtosha kwa kazi na kwa jasho aliloliweka shambani. Tumefikia mahali sasa hivi kuna watu wanaendesha propaganda ya kutaka mtu alime alafu wao wapange bei ya alichokilima. Sio sawa. Hiyo haiwezi kukubalika. Lazima niwe mkweli na niseme kwa wazi. Ndiyo, tunatamani bei isiwe kubwa, lakini kwa mkulima jasho lake litalipwa na gharama aliyoiwekeza kwenye kilimo. Mimi niwaombe nyinyi msikubali kuingia kwenye propaganda ya watu wanao walaji. Ninyi aminini kwamba bei ikiwa nzuri, maana yake wanufaika wa kwanza ni mtu aliyelima mazao yake, na ndiye atayenufaika na ukubwa wa bei ya mazao husika. Nasema hivi kwa sababu wapo watu humo wanapita wanapiga unajua, unajua. Hapana kujua, kwa sababu mimi ndiye niliyelima. Najua gharama niliyotumia kulimia, kupandia, kukuzia, kupalilia, kuweka dawa, kuvuna, kuhifadhi. Nikipeleka kwenye soko, unaanza kusema unajua hapa kwenye soko bei inatakiwa iwe hii na sio hii. Hii hatuwatendei haki.
Umekuwa ni kiongozi ambaye umetupa darasa kwa vitendo. Umeweza kushuka chini kwenye shina kuwaona wanachama halisi wa Chama cha Mapinduzi. Umetambua kwamba chama kiko kwenye shina na ndio maana umekuja hapa, ndipo kwako. Asante sana kwa darasa hili zuri.
Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa wilaya yetu ya Iramba, ametuletea fedha nyingi sana kwa miradi ya maendeleo.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kata ya Ulemo ni kubwa sana na ina shule za msingi 7, 6 zilizokamilika na moja shikizi. Kwa hiyo kuna pesa ambazo zilitengwa kwa ajili ya kujenga kidato cha 5 na cha 6 katika sekondari yetu ya Ulemo. Kweli si kweli? Ni Mutele Chongolo ne? Nimwambie ili atusaidie. Tunaomba Katibu Mkuu tusaidie hizo pesa ili zitoke, shule ile ya 5 na 6 ijengwe.
Leo hii umefika, lakini haukuishia pia wilayani, umefika katika shina nambari 6 kuwaona vijana na wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi. Ama hakika umeendelea kuonyesha uzalendo kwamba kule taifa ni uongozi tu, lakini wanachama wapo chini kwenye mashina. CCM oye!